Jina naitwa Agnes au jina ambalo najulikana naitwa Aggy Simba. Sisi ni mashabiki wa Simba tulioko hapa, lakini tunawawakilisha mashabiki wengine ambao walijitolea kufanya jambo kwa ajili ya Gerald ambaye alikuwa mchezaji wa Polisi Tanzania. Gerald ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamuona uwanjani, sio kwenye timu ya Polisi tu, lakini amecheza katika timu mbalimbali na mimi nimeshuhudia akitufunga karibia katika mechi mbili. Kwa hiyo tumeona ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri uwanjani, lakini amepitia changamoto ambayo ni changamoto za kibinadamu ambayo kila binadamu yeyote anaweza kupitia. Baada ya kuona interview yake moja ya mwisho aliyofanya, kwa upande wangu mimi niliguswa. Nikawatafuta wenzangu, nikawaelezea kwamba kwa nini tusifanye jambo kwa ajili ya mchezaji huyu. Sio mchezaji wa Simba wala sio mchezaji wa timu maybe au timu hizi kubwa, lakini tunaweza kufanya jambo kwa ajili yake kuonesha upendo kwamba tunajali kile ambacho anakifanya, tunathamini mchango wake uwanjani. Huenda siku moja angekuja kuchezea timu hizi kubwa, angekuja Simba au maybe angeenda timu nyingine. Kwa hiyo tumeona hicho kitu na tukaona ili tumtie moyo, ili asivunjike moyo, aone kwamba kuna watu wanafuatilia kila alichokuwa anakifanya uwanjani. Kwa hiyo tumeamua kuja na chochote kidogo ambacho tulijiunga kwenye grupu moja la WhatsApp, tukafanya jambo, tukachangia mchango kidogo kwenye 1000, 2000, 3000, watu wakachangia, wakaweza kutoa na tumepata kiasi cha shilingi 1,040,000 kwa ajili yake. Kwa hiyo ni grupu ambalo limeanzishwa kwa muda mfupi na watu wakaguswa na kile ambacho kilitokea kwake na wakaamua kufanya jambo. Tunaamini kwamba kwa kiasi hicho kidogo kinaweza kumsaidia yeye akaweza kujikimu katika maisha yake, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na hiyo kazi ndio kazi yake ambayo ilikuwa inamfanya mpira ndio kazi yake ambayo ilikuwa inamfanya aweze kuendesha maybe maisha yake. Lakini sasa kutokana na hali ambayo anaipitia sasa, inaweza ikawa ni ngumu yeye kuweza kujikimu katika mambo mbalimbali, kwa sababu ukiangalia nimeona kama ana familia na nini, kwa hiyo lazima aweze kupata msaada kwa watu wengine. Na pia hii ni sadaka. Ni sadaka unapomuona mtu ana tatizo au mtu ana shida yoyote ukasaidia, hii ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Na pia kama unavyojua pia sisi kama Simba, na hii pia ni sadaka yetu kwa Mwenyezi Mungu kuiombea dua timu yetu kesho iweze kupata ushindi kwenye mchezo huo mkubwa ambao ni tunapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuja kwa Gerald, sisi tunampa pole sana kwa yale aliyoyapitia, na pia tunataka tujue hali yake, anaendeleaje, ana uwezo wa kurudi uwanjani siku moja tena akacheza, kwa sababu watu wengi wanatamani kujua hicho kitu. Unajua huko nje yanazungumzwa mambo mengi, kila mtu anazungumza la kwake, kwa hiyo watu hawajui. Kwa hiyo naamini kupitia sisi leo watu watajua kwamba Gerald anaweza kurudi uwanjani, anaweza kucheza au inakuwaje, au karia yake itaendelea au ndio imefikia mwisho. Kwa hiyo yeye atatuambia na sisi tutajua, na sisi tunamuomba kwamba kwa kidogo ambacho sisi tumejaliwa au tumeweza kumletea leo, tunamuomba aipokee, na sisi kama mashabiki tunamtakia heri, tunamuomba apone, tunatamani kwamba na yeye arudi uwanjani siku moja acheze tena, na akumbuke kwamba kuna mchango wa mashabiki kwa wachezaji au kwa watu wengine wowote ule. Mashabiki wana umuhimu wao na wanafanya jambo kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu mashabiki wanapata furaha kupitia wachezaji, lakini wanapopata matatizo kama sisi hatuwezi kuwakumbuka, maanake sisi hatuwatendei jema. Kwa hiyo kwa sisi tunamuomba apokee chochote kidogo ambacho tumemletea, na tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka, na tunatamani sana arudi uwanjani. Tunataka kujua kama anaweza kurudi uwanjani au itakuwaje, ili kuclear yale ambayo yanaendelea. Watu wengine wanasema hawezi kurudi kabisa, yule sio kitu gani, yule hivi. Kwa hiyo leo tutajua kupitia sisi kwamba Gerald anaweza kurudi uwanjani na siku moja tukamwona anacheza tena. Wakati tunaanzisha hili jambo, kuna watu hawakutuamini. Kuna watu walihisi kwamba maybe ni njia mojawapo ya sisi kujitafutia kipato, au tunafanya hili jambo kwa sababu tunatumia jina lake kujitafutia hela. Ilifikia kweli mpaka kwanza ilileta mpaka mgogoro pia kwenye hilo group ambalo tulianzisha. Kuna watu walitutolea maneno ambayo ni mabaya. Kuna watu kule kwenye ile group kulikuwa na magrupu mawili tulitengeneza. La kwanza lilijaa, tukatengeneza group la pili. Watu wakawa wameingia kwenye grupu na wamejaa. Kama unajua grupu la WhatsApp linabeba watu wangapi, magrupu yote yamejaa, lakini watu waliotoa ni watu 101 tu. Maana watu wengine walikuwa wanakaa mule, sio kama anakosa shilingi 2000 ya kutoa, lakini anataka kuona je, kweli hao wanafanya kweli, hao wana nini. Lakini kupitia hiki ambacho tumekifanya na watu wameona, naamini kwamba Siku nyingine ikitokea kitu kama hiki hapa, watu wataguswa. Haya ni maisha. Huyu alikuwa anacheza mpira, ilikuwa ni maisha yake, lakini hatujui kesho yetu sisi. Kesho tunapitia katika changamoto gani? Leo unaweza kuwa mzima, wewe kesho ukawa sio mzima, lakini kufanya jambo kwa ajili ya watu wengine au kujitoa kwa ajili ya watu wengine ni kujijengea msingi wa kwamba wewe baadaye unapopata matatizo watu wengine waweze kukukumbuka. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa mashabiki wote Tanzania nzima, haijalishi ni wa timu gani. Kufanya jambo kama hili ni jambo jema kibinadamu. Pia kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jema kutoa sadaka, kujitolea kwa ajili ya watu wengine ambao wana uhitaji. Mwenyezi Mungu anawabariki kupitia kile ambacho mnakifanya. So watu wasirudi nyuma, wajitolee kwa ajili ya watu wengine na wasifikirie kwamba hivi vitu kwamba watu wote wanafanya utapeli. Maybe kuna watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivyo afu wanafanya ambavyo sivyo, lakini sisi tulikuwa tuna nia njema na nia yetu njema imeonekana. Na hii ni kwamba niliona tu clip ikitembea kwenye mitandao ya kijamii nikaguswa moyoni mwangu, nikasema hiki kitu sio cha kuacha kipite hivi hivi. Sisi ni mashabiki, tunatembea mikoani, hata sisi wenyewe tunakutana na changamoto nyingi katika safari zetu za kwenda kuzisupport hizi timu zetu. Kwa nini tusifanye jambo kwa ajili ya hiki? Huyu kapitia changamoto, sio mchezaji wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba, huyu sio mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa timu nyingine. Mimi simfahamu Gerald, leo ni mara ya kwanza namuona. Na mara ya kwanza juzi ndo nakuwa na namba yake. Tena nimetafuta kupitia watu kanipa mwenzenu hapa namba zake, na sikuwa na namba zake. Kwa hiyo nimefanya hiki jambo kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya kuguswa na kwa ajili ya kuona kile ambacho mtu anafanya. Kwa hiyo mashabiki wengine wajitolee, wafanye hiki jambo, ni jambo la busara, sio tu kwa Gerald peke yake. Kuna watu wengine pia kwenye jamii zetu, sio wachezaji peke yao. Kuna watu wengine wanahitaji, kuna yatima, kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna wafungwa, wote wanahitaji sisi kuwaona, sisi kuwajali. Kwa hiyo tufanye hili jambo, so tusihofie. Mwenyezi Mungu atatubariki.
Nashukuru kwa sababu kama yeye alivyosema kwamba mimi naye tulikuwa tunaonana tu mitandaoni, lakini hatukuwa na ukaribu ule, lakini ni jinsi gani kaguswa mpaka kuja kufanya kitu kama hiki. Mimi nawashukuru kwa mashabiki waliofanya hiki kitu kutengeneza group na kuni support yani kiufupi. Kwa nimefurahishwa na hiki na sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru sana na kuwaombea katika riziki zao zifunguke. Kwa hata kwenye timu zao naamini wanazishabikia mashabiki waliochanga sio wa Simba tupu, ni wa timu mbalimbali. Kwa hata timu zao ziweze kufanikiwa zaidi. Kwa hilo sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru, kwa sababu saa nyingine kuna watu wanafanya vitu ambavyo mtu unashindwa hadi kuvielezea, kwa sababu hujawahi kukutana naye, hujawahi kuwasiliana naye na huna urafiki naye zaidi ya kuonana tu. Kwa kitu kama hiki kimenani sana moyoni, kimenifurahisha sana. Kwa mimi nawashukuru sana kwa hiki walichokifanya. Mimi sina zaidi ya kuwaombea, kwa sababu hata polisi nao tulikuja tukafanya nani, sio kwamba yani na kitu cha kufanya ili timu ishinde, hamna. Ni zaidi ya kuwaombea tu na wenyewe wafanikiwe katika mechi yao ya kesho sijui. Kwa sina cha kunani zaidi ya kuwaombea jamani washinde, na uhakika Mungu atawasaidia watashinda.
Amina.
La mimi kurudi uwanjani hilo ni la uhakika kabisa. Kwa watu wanaobishana sijui kwamba Gerald hawezi kurudi uwanjani au ana tatizo hili, hilo hapana. Mimi na uhakika 100% narudi uwanjani, kwa sababu kwa hali jinsi inavyoendelea na uhakika 100% narudi uwanjani, na siwezi nikasema ni lini kwa sababu matibabu yanaendelea. Matibabu yanaendelea, kwa hiyo kadri madaktari wanavyo nani, ipo siku tu watu wataniona uwanjani na napambana kweli kweli kuhakikisha narudi, kwa sababu mimi nina familia na mpira ndo kazi yangu. Kwa hiyo napambana kuangalia jinsi gani nitarudi uwanjani na uhakika huo wa kurudi, kwa sababu madaktari wanaonitibia wamenielekeza kwamba Swala hili linawezekana, na ndio maana nikaamua kupambana kuweka nguvu zangu katika matibabu haya ya asili.